Wewe ni mtumwa, unategemea uchaguliwe, unategemea bahati.
Halisia, wewe ndiye unayetakiwa kuchagua mwanamke. Ninakupa kanuni ambazo naenda kuonyesha nguvu yako wewe. Wewe ndiye unayetakiwa kuchagua mwanamke gani ambaye unamtaka na mwanamke gani ambaye humtaki.
Pale inbox, pale WhatsApp.
Endelea kusikiliza hili somo mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Ila wanatamani sana, sio kama hawataki, no, ila hawajui wanaanzaje. Imekuwa wanazurura tu. Wengine wanatumia pesa, wengine wanatumia nauli, wengine wanatumia hiki, wengine wanatumia mpaka picha. Anaenda bana, kuenda Photoshop atengeneze picha fulani, aonekane anaishi maisha fulani, anavaa katika muundo fulani ili awavutie katika namna fulani. Wengine wanabadilisha mpaka majina pale, anajiweka bwana, mimi ndo Mr fulani, mimi ndo engineer. Mnaweka mpaka vyeo ili mchaguliwe, ili uonekane. Unaweka cheo kwenye jina lako la pale WhatsApp, lakini bado wanakusumbua sana,
bado unahangaika sana, bado wanakusumbua sana.
My brother. Hey, okay. Once again, naenda kujifunza maarifa kwa kina, na kujifunza maarifa haya ya kujenga mahusiano imara pale inbox. Unachati vipi na mwanamke pale inbox? Unapata attention yake vipi? Unapata interest yake vipi?
Ukaanzishe na mahusiano imara
kwenye kuchati tu, my brother. Taka, taka, taka.
Kwenye kuchati tu.
Hili ndo somo ambalo linaenda kuleta majibu kwa wanaume wote ambao wanazurura sana pale inbox, pale WhatsApp, kwenye magrupu. Mwanamke kweli unavutiwa naye, lakini
huwezi kumpata.
Umeishia tu kutukwana,
umeishia tu kudharaulika, umeishia tu wana blue tick message zako, yani umeishia kwenye mstari ambao hakuna matokeo ya aina yoyote.
Umekuwa unazurura tu kila siku, umekuwa na chat kila siku, umekuwa unajitoa kila siku ili uonekane kwenye magrupu, ili usikauke machoni pake, ili usikauke machoni pao,
ili uonekane wewe ni wa tofauti, ili upewe nafasi, ili uchaguliwe.
Kwa hiyo ulikuwa unajiweka katika namna ambayo wewe hujui kama una mamlaka ya mahusiano, lakini ulikuwa unajiweka katika namna ambayo
wewe ni mtumwa, unategemea uchaguliwe, unategemea bahati.
Uhalisia, wewe ndiye unayetakiwa kuchagua mwanamke. Ninakupa kanuni ambazo naenda kuonyesha nguvu yako wewe. Wewe ndiye unayetakiwa kuchagua mwanamke gani ambaye unamtaka na mwanamke gani ambaye humtaki
pale inbox, pale WhatsApp.
Kwa hiyo endelea kusikiliza hili somo
mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho
ili ukapate msingi. Na wakati huo subscribe kwenye channel hii, like, comment, kwa wanaote pale inbox, pale kwenye groups,
share watu ambao wanahangaika sana,
hawezi kuanzisha mahusiano,
ila wanatamani sana,
sio kama hawataki, no,
ila hawajui wanaanzaje. Imekuwa wanazuula tu.
Wengine wanatumia pesa, wengine wanatumia nauli, wengine wanatumia hiki, wengine wanatumia mpaka picha. Anaenda bana, kuenda Photoshop atengeneze picha fulani, aonekane anaishi maisha fulani, anavaa katika muundo fulani ili awavutie katika namna fulani. Wengine wanabadilisha mpaka majina pale, anajiweka bwana, mimi ndo Mr fulani, mimi ndo engineer.
Mnaweka mpaka vyeo ili mchaguliwe, ili uonekane. Unaweka cheo kwenye jina lako la pale WhatsApp,
lakini bado wanakusumbua sana,
bado unahangaika sana, bado wanakusumbua sana.
My brother, bado. Kwa hiyo ndani ya somo hili unaenda kujifunza misingi, ndani ya somo hili unaenda kujifunza kanuni,
ndani ya somo hili unaenda kujifunza jinsi gani ya kuchati na mwanamke.
Lazima ujue mtazamo wao, lazima ujue wanatazama vipi mahusiano,
lazima ujue kwanza mtazamo wao ili ukawini, ili wewe ukawe mbele ya muda.
Mbali na wanaume wengine ambao vipofu, hawaelewi chochote, hawajui chochote.
Mbali na wanaume wengine ambao vipofu, hawaelewi chochote kile.
By the way,
hapa anayeongea ni Mwalimu Sonelo.
Upo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Na kujifunza maarifa tofauti tofauti, kuna vipindi tofauti tofauti ambavyo vimekupita, kuna masomo tofauti tofauti ambayo yamekupita, kuna somo la huyu ni mwanamke,
asili ya mwanamke.
Kuna masomo ambayo ishi naye kwa akili, kuna kosa kubwa.
Kuna masomo mengi nimekuwekea playlist huko. Nenda pale juu yako hapo, scroll kwenye profile yangu kuna sehemu imecategorize, imepangilia playlist. Utakutana mfululizo wa vipindi vingi sana, ukajifunze kwa kina sana. Kama ndo mara yako ya kwanza unanisikiliza, mimi ni Mwalimu Sonelo, na mawasiliano mengine, taarifa nyingine nimeweka kwenye description ya hii video. Tazama description hizo hapo,
zinakuonyesha vitabu, zinakuonyesha linki ya kukupeleka kwenye land page ambayo utakutana huduma za sauti ya mzee Sonelo.
Kuna darasa la wanaume watawala
ambalo unajiunga kwa shilingi 20,000.
Ili upate maarifa lazima uwekeze
20,000.
Na jinsi ya kunifikia, namba zipo hapa kwenye description.
Kwa hiyo unavyotakiwa utawale kwenye inbox yake wakati wa kuchati
na mwanamke, ni lazima mtawala ujue kwamba
huyo mwanamke ana mtazamo. Lazima ujue mtazamo wa wanawake wengi pale inbox, pale kwenye groups, wana mtazamo wa kujiona wao ni malkia.
Kwa nini wanajiona wao ni malkia?
Moja kati ya sababu ambayo inapelekea wajione wao ni malkia, kwa sababu wanafukuziwa sana
pale inbox.
Wanawake wengine wanaingia mpaka pale group, bwana, wanaume wengi nyinyi mnakuja mnanifuata, yaani mimi nimeingia tu sasa hivi ni mgeni, hata bado sijajitambulisha, lakini tayari wanaume watano hapo inbox, na sheria za group bwana haziruhusu wanaume haziruhusu kufuata mtu inbox bila ruhusa yake.
Sheria hazijawekwa wazi kwamba wanatakiwa weke tu wazi kwamba wanaume hamruhusiwi kwenda kwa wanawake, kwa sababu wanawake hawaendi kwenye inbox ya wanaume. Ndio uhalisia upo hivyo, ila wapo ambao wanawake wanaenda, ila wanaume hawasemi. Kwa hiyo kuna sheria zingine za kipumbavu ambazo zimewekwa kama hizo kwenye groups,
wewe usizifuate, usiombe ruhusa.
Hilo tushaliongea mwanzoni huko, usiombe ruhusa, wewe nenda moja kwa moja kachukua unachokitaka.
Kwa hiyo wanawake wengi kwa sababu wanafukuziwa sana na wanaume, imepelekea wawe wana ego, imepelekea wawe na kiburi sana.
Kwa hiyo unavyoenda lazima uingie tofauti.
Ukiingia kama fara lazima ufeli.
Ukiingia njia zile zile ambazo wanaingia wanaume wengine, kwa sababu unatakiwa kujua kwamba huyo mwanamke ambaye umemuona hapo ameingia kwenye group au upo naye kwenye group
au umechukua namba yake, unatakiwa kujua kwamba anatafutwa na wanaume
wengi. Kama umemuona anavutia, sio wewe tu, wapo wanaume wengine ambao wamemuona
anavutia hivyo hivyo, wengine wanamuona anavutia zaidi.
Kwa hiyo wapo inbox, ila tofauti wako
ni jinsi ya wao na wewe.
Wewe unapewa maarifa, wao hawana maarifa. Kwa wao wanaenda kama vipofu, wanafeli.
Wewe unaenda kufanikiwa.
Ndio kujua kitu kimoja mtawala, ndio kuelewa kuwa
mtazamo wa mwanamke ni mfano wa wavu, yani wavu na ndoano, na ndoano ni DP yake, ni video zake pamoja na picha na sauti yake.
Ndipo wanaume wengi mabwege mpo kwenye inbox yake,
mpo kwenye inbox ya mwanamke
mpaka sasa hivi
ni zaidi ya mwezi, bado upo
unafukuzia tu, umetulia tu.
Wengine mpo mpaka mwaka,
bado tu mpo,
hakuna matokeo yoyote. Mko na zulula tu, hujui kutongoza, hujui kuchati naye, uelewi chochote.
Wanategemea bahati tu bwana. Kuna mwanaume mmoja jana wakati napita kwenye magroups, mwanamke kwa kitu alisema, yule mwanaume akasema, da, huyu mwanaume ana bahati sana.
Wewe ni fala, wewe ni mpumbavu sana.
Yaani ukiona mwanaume mwenzio ana bahati na unaona mbahatika, utakuwa unajua kwamba huyo mwanamke ndo ana bahati, kwa sababu wanawake utakuja kuona, utakuja kuelewa huko mbele, wanawake
ni wanataka sana
uwepo wako wewe mwanaume, lakini kwa sababu wewe
hujaelewa na mbuga imekubadilishia mtazamo, imepelekea wewe uone kama wewe unawataka sana wao.
Mwisho wa siku umewapa power wao, lakini wao ndio wanao kutaka sana wewe
mwanaume. Wewe mwanaume. Kwa hiyo umekaa tu, acha ujinga blaza. Ujue wazi
unamnufaisha mwanamke.
Endapo umekaa mwaka mzima, umekaa mwezi mzima,
hakuna chochote unachokipata
zaidi ya uwepo wako tu na uwepo wake tu, jua unamnufaisha sana huyo mwanamke. Maana wewe hujui asili yao.
Hujui asili yao, ndio maana umejishikiza pale kwenye nguvu, kwenye nyavu
yake, ukizania kuwa ni wewe peke yako ambapo pale, lakini uhalisia wewe utasubiri mpaka lini? Sio wewe peke yako, mpo wengi.
Ndio maana anakuwa na kiburi na mtazamo wa kujiona yeye ni malkia.
Ujue wazi wewe ndio sehemu ya watu ambao
wanakuza mtazamo wa mwanamke na kumjaza kiburi mwanamke kuamini kuwa huwezi maisha bila yeye.
Kwa hiyo wanaume wengi mabwege wapumbavu
ndio ambao wanawapa viburi wanawake,
kwa sababu wengi wanaingia kwenye inbox yake na wengi wanaingia katika namna ya kumtukuza. Aujue wewe ni mrembo sana, yani hakika nikikupata mwanamke kama wewe, na yani mimi nitafurahi sana katika maisha yangu, nitajiona mwenye bahati.
Na walivyoandika hivyo ni zaidi ya wanaume 10 kwa siku.
Wewe chukulia tu mfano, wewe wanawake 10 kwa siku wanakwambia hivyo, lazima utakuwa na kiburi sana kwa wanawake. Kama sisi watawala
tuna ego, ni kweli tuna ego sana.
Mwanamke akiongea tu pumbavu kidogo, hatupo, sha blue tick, tumesonga mbele.
Na ndivyo ambavyo wanakufanyia wewe,
kwa sababu wana nguvu kubwa machaguo. Kwa nini wanajiona wao ni malaika? Sababu ya pili,
kwa sababu ndio lebo ambayo jamii inawapa na imewapa na kuhalalisha umalikia wao pasipo thamani halisi,
bali fantasy tu. Jamii imewapa wanawake wengi ujasiri wa wao kubeba
lebo hiyo ya kuamini kuwa ya kubeba lebo hiyo na kuitumia kwenye uwanja wa mahusiano, uwanja wa mawasiliano. Ukichati na mwanamke
utaona hili, ukiwa unazungumza naye,
ukiwa unazunguka zunguka, anakublue tick, anakublock kabisa.
Na wengine ukipiga voice call anakukatia pasipo kusikiliza chochote kile, maana kile ambacho anakifanya
wewe kipo ndani, kipo nje ya mtazamo wake.
Chochote ambacho utakifanya, ukiona anakubluetick, anakublock, anakata simu yako ukapiga, ujue wewe umeingia katika namna ambayo
umpi mtazamo wake
kwamba yeye ni malkia. Wanawake wanataka waombe, wanataka wabembeleze,
wanataka wanyenyekee, ila hayo mambo wanafanya mabwege, na ndio maana mpaka leo bado wanakuzungusha sana,
kwa sababu wapo wengi wanaomuomba, wapo wengi wanaonyenyekea, lakini wanaume watawala, man, namba tunachukua leo,
tunaingia kwa nini box leo, tunamchukua huyo mwanamke leo leo
na kuhalalisha
mahusiano leo
leo, pasipo kusubiri kesho, pasipo kusubiri wiki,
pasipo kuomba, pasipo kumtukuza. Ni zaidi kuongea tunachokitaka sisi,
mambo ambayo yanawachanganya sana wanawake. Kwa hiyo unatakiwa
kuvunja haraka sana
mtazamo huo,
unatakiwa kuvunja haraka sana mtazamo huo.
Na mbele ya somo hili tutakuwa na njia ambazo
zitaenda kuvunja mitazamo na mtazamo huo
wa mwanamke
na kumuonyesha uhalisia wake.
Kwenye uwanja wa mawasiliano pale WhatsApp. Kwa kuna mbinu, kuna njia na kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tutaviongea, vile ambavyo vitaenda kuvunja mtazamo na kuweka uhalisia,
kumwonyesha kwamba wewe ni wa kawaida sana. Yaani wewe wa kawaida mno. Kwa hiyo usijisahau ukajiona special. No, wewe ni wa kawaida sana.
Hicho ndio kitu ambacho tutaenda kukifanya, ndipo utaweza kufurahia mahusiano na kumpata mwanamke yoyote ambaye yupo online pasipo kutukuza DP yake.
Yaani wewe mwanamke yote ambaye umemuona unasema huyu bwana huyu kanivutia, wewe utampata. Ukizingatia kanuni na misingi utampata. Kinyume na hapo
wewe umeingia kifala,
kwa sababu mwanamke hakupendi wewe vile ulivyo,
bali vile utavyofanya ajisikie. Kwa hiyo ukiweza kumfanya ajisikie hata kama ni demu wa mtu, utamnasa
huyo mwanamke. Kwa hiyo usichanganyikiwe na yale majina hajaandika bwana, mimi size fulani, bwana,
majina mengi wanaojiandika bwana,
bad girl na vitu vingi vitakutisha. No man, no, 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 usitishike na mambo kama hayo, usitishike.
Usitishike na mambo kama hayo
na maneno kama hayo na DP utakuta zingine zimewekwa za maneno fulani. Usitishike. Wewe ukisimama kwenye kanuni ambazo utazisikia ndani ya mfululizo wa hili somo,
utaenda moja kwa moja kuanzisha mahusiano kitawala.
Na
ili uweze kuanzisha mahusiano kitawala kwa umakini zaidi, ni lazima uwe umejifunza, uwe umesoma kitabu cha Amri 10 za kuanzisha mahusiano, Amri 10 za kumtongoza mwanamke kitawala.
Bila 30,000 utoboi kwenye hicho kitabu.
Bila 30,000 huwezi kutoboa kufikia haya maarifa ya kuanzisha mahusiano.
Ila utaweza kuchati naye, utaweza kuchukua attention, utaweza kuchukua interest, ila unaongea nini? Sababu lazima uwe na msingi mwingine
ambao upo kwenye kitabu kimetoa mwongozo wa jinsi ya kumtongoza mwanamke.
Kwa sababu wanaume wengi hawajui kutongoza, wanazurura tu, wanajikanyaga tu. Ah bwana, unajua, kama unaona vipi tuingie tuko na mahusiano, yani mimi kusema kweli, mwanamke bwana, mimi nakupenda sana, yani mimi sitokuumiza.
Unajielezea sana,
unakuwa kama fala. Ndio ndipo anakuwa kwenye kundi la husband material ama kundi la boyfriend, anakuweka pale,
au friend zone, anakupiga pale.
Kwa hiyo ndio kuelewa hilo. Sasa mtazamo mwingine, mtazamo wa pili,
kukuza soko na thamani yao
mbele
ya wanaume na wanawake.
Kwa hiyo unatakiwa uelewe hili la pili ni msingi mkubwa sana. Unapoingia pale kuchat na mwanamke, maana watu wengi wanasafa sana pale WhatsApp wanapochati na wanawake, kwenye mitandao hii wanapochati na wanawake,
hawajui kinachoendelea, hawajui mtazamo wa mwanamke ni upi.
Ila ukijua mtazamo wao kuanzia leo, wewe utakuwa huru sana my brother. Utakuwa unaelewa kinachoendelea.
Utakuwa uendi kama kipofu, kama libwege, kama pumbavu fulani. Utaenda katika kanuni za kitawala. Mtazamo wa wanawake wengi mitandaoni ni kinyume na jinsi ambavyo mabwege wanafikiri na kutazama pasipo kuelewa kuwa wanawake wapo kukuza soko
na thamani
mbele za wanaume na wanawake wenzie, kutawala na kuendesha mahusiano ya aina zote.
Kwa mabwege wengi hawajui kwamba wanawake wengi mitandaoni
wanakuza soko lao.
Soko ili waweze kuwatawala wanaume, ili waweze kuwatawala na wanawake pia, wanawake wenzao.
Kwa hiyo maneno mengi, vitendo vingi, jinsi wanavyofanya, jinsi wanavyojiweka, yale yote ni kukuza soko.
Kwa kuna muda inabidi ujue kabisa hapa anafanya promotion mwanamke.
Inabidi ufike kwenye hiyo hatua ya kumuelewa mwanamke.
Iwe rahisi wewe kumnasa my brother man. Uwe leo vingola vipo.
Uwe rahisi kumnasa.
Kwa sababu unajua kabisa, unaona okay, hii message aliyotuma hii ni tangazo la soko.
Anajitangaza hapa, anajibrand hapa.
Kwa hiyo hapa ndo pakubutua mimi. Wewe unahisi kwa nini wanaume watawala wanafanikiwa sana kwenye kuanzia mahusiano group pale, kwenye kuchat na wanawake?
Kwa sababu wanaelewa kwamba mwanamke anakuza soko, anashindana na wanawake wenzie na anawataka kuwashindana na wanaume atawale. Kwa ndani ya group huyu mwanamke anataka yeye aonekane mwenye thamani
kuliko wenzie na aonekane mwenye bahati mbele za wanawake wenzie. Ndivyo ambavyo wanatazama hivyo na ndivyo ambavyo wanafanya.
Kwa kazi yako wewe ni kusoma
movement zake. Sio mmoja ndo wapo hivyo. Na hasa wale wenye mionekano sana, na hasa wale
wenye mionekano mizuri sana, na hasa wale ambao wapo single wakati huo.
Wanawake ambao wapo single wengi sana kwenye magroup, utajuaje?
Lazima ujue namna ambavyo wanakuza soko, namna ambavyo wanatengeneza soko, ujue.
lazima Wengi hata picha zao, hata DP zao wengi zinaonyesha kwamba huyu mwanamke yupo single, anatafuta mahusiano. Ni kwa sababu wewe hujui kusoma lugha ya mwili, hujui kusoma matendo yao, hujui kusoma njia zao, uelewi. Kwa hiyo wewe utakuta unaingia kwa mwanamke ambaye tayari ni mke wa mtu, ambaye ameingia kule kwa ajili ya kuchati tu. Kwa mwisho wa siku anaishia kukutukana, anaishia kukuzalisha. Tayari umeingia kwa mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano mapya, bado yupo kwenye interest mpya, hawezi kutoka kwenye ile mahusiano. Kwa hiyo ukiingia anakuona kama fala, anakuona kama bwege, hakuelewi, anakublock, anakubluetick, anakutupia mbali huko.
Lakini ukiingia kwenye mahusiano, ukiingia kwenye inbox ya mwanamke ambaye anatafuta mahusiano, ndio maana utapata haya ambayo nakwambia. Mwanamke umetumia message ya kwanza, ya pili, ya tatu, anapiga simu, anapiga mwenye voice call, anakupigia. Maana amechanganyikiwa. Mwanamke mwingine haelewi, anakujibu anavyotaka wewe, mwingine anakujibu haraka sana.
Kwa nini wanaume watawala wanakutana na matokeo? Kwa sababu wanaweza kusoma lugha ya mwili, anajua huyu mwanamke saizi
yupo kwenye sehemu fulani, huyu mwanamke yupo single, huyu mwanamke anatafuta mahusiano, huyu mwanamke yupo mpweke, yupo bored. Utaonaje?
Unasomaje hizo lugha? Unazijuaje?
Unajua kama mwanamke yupo bored? Unajuaje kama mwanamke yupo bored safari hii, sasa hivi yupo bored? Unajuaje hilo?
Sababu wewe upo pale WhatsApp na unataka kuanzisha mahusiano, upo serious, unataka kuanzisha mahusiano,
lazima ujue ni soko lile.
Tushaongea aina za masoko.
Kwa hiyo soko la WhatsApp
lazima ulielewe, ujue ni bidhaa ambayo imeshaiva, inataka mnunuaji.
Na katika kumnunua unaingiaje?
Lazima una msingi wa kutongoza kitawala. Kama una, lazima ufeli pia, kwa sababu ukiingia pale unang'ang'aa macho, uelewi chochote,
lazima atakubluetick.
Unaona, hili ni fala lingine.
UKIKE, mmesoma huyu ni mwanamke,
asili yake
anavutiwa na mwanaume wa aina gani? Rudi kwenye asili yake, rudi kwenye somo la huyu ni mwanamke,
ili uweze kuelewa. Okay, anavutiwa na wanaume wa hivi. Okay, nasimamaje? Nataka nisimame hivi na hivi na hivi. Hey, na wajojo wanawake, kuna kitabu cha Sio Fumbo kimeelezea tabia zao
ili uweze kumjua mwanamke ambaye anataka mahusiano. Kimeeleza
makundi ya wanawake,
makundi ya wanawake,
kwamba wakiwa kwenye kundi hili wanakuwa na tabia hizi na hizi. Ukionyesha hivi, jua huyu mwanamke anataka mahusiano hivi na hivi, huyu anataka ndoa hivi na hivi, huyu anataka mahusiano tu ya kawaida hivi na hivi, huyu anataka uchumba hivi na hivi, huyu anataka hiki.
Ndani ya kitabu cha Sio Fumbo
kimeeleza wazi, na wataalamu wanaokisoma wanatoa mrejesho kwa kina. Kitabu cha Sio Fumbo kinapatikana kwa 25,000 za Kitanzania. Ukipate, wekeza hiyo pesa. Wasia nami utakipata hicho kitabu
cha Sio Fumbo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba huu ni muda wa kukuza soko.
Anakuza soko lake. Moja kati ya ishara nionyeshe wazi mwanamke ambaye kweli yupo mpweke sana. Moja kati ya ishara, man, ndo kuta ngoja leo nionyeshe kitu fulani. Atatuma picha yake. Leo naumwa leo, hebu angalia nilivyopungua. Sio kuumwa, watu watafocus kwenye kuumwa, lakini watu wanajua okay, hili ni soko tayari.
Mwanamke mwingine saizi na kuna mention ya status, ataposti nyimbo kadhaa pale, kuna hali fulani inaonyesha. Hizo ni ishara mwanaume mtawala, hizo ni ishara.
Ishara nyingine,
Akauki kwenye magrupu, muda wote yupo live.
Sasa hapo inabidi uwe makini, maana kuna wanawake aina mbili. Kuna mwanamke ambaye tayari kashaolewa na hana cha kufanya. Kuna mwanamke ambaye hajaolewa ila yeye anatafuta mahusiano, yupo mpweke. Utamjuaje? Kwa lazima uwe makini mtawala. Lazima uwe makini sana. Lazima uweze kuzijua lugha za mwili. Lazima uweze kuzielewa lugha za mwili mtawala.
Lazima uweze kuzielewa lugha za mwili
za mwanamke. Ujue kabisa huu ni muda ambao wanakuza soko,
ili ukaanzishe mahusiano, ili usizurule kwenye inbox yake, ili utoke kwenye inbox ya mwanamke ambaye aendani na wewe.
Kwa hiyo kinachotokea saa hizi ni mgongano, sababu wanaume wengi hawajui kusoma nyakati, hawajui kusoma lugha ya mwili ya mwanamke. Lugha ya mwili mpaka kwenye picha, mpaka kwenye maneno, mpaka kwenye text, mpaka kwenye voice. Unabidi ujue mwanamke anamaanisha nini, anataka nini, analenga nini, kwa sababu wanawake hawaongei moja kwa moja, hawaongei direct, wanaongea indirect way,
wanaongea kinyume. Kwa hiyo yeye atakwambia hiki, lakini anamaanisha kinyume chake.
Sasa kwa sababu hujui, una focus kwenye lugha ya mbele, lakini kumbe anaongea katika lugha ya nyuma, katika lugha ya ndani. Ndio maana mnafeli, mnagongana. Mnaingia kwa wanawake ambao hawataki mahusiano, mnaingia kwa wanawake ambao wana maumivu, mnaingia kwa wanawake ambao wapo kwenye mahusiano mazuri, mnaingia kwa wanawake ambao wameshaolewa tayari. Kwa kinachotokea ni nini? Anakupiga friend zone. Kwa sababu na wale pia wanataka attention. Anakupiga friend zone. Kwa lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini. Kuna wengine anakuja anaaga pale. Muda utakuta hata muda sio wa kulala, lakini utakuta ameaga, watu wanaanza, unalala mapema, mbona nini? Bado anaenda kuchati, yupo pale pale anaenda kuchati tu. Man, hiyo ni sign my brother, ni moja kati ya sign ambayo wanaitumia sana.
Ni moja kati ya sign ambayo wanaitumia sana.
Hiyo mwanamke yupo bored. Kwa hiyo ametuma hichi kitu ili apate interest ya watu, ili watu wamchanganyikie naye ajibu nao, arespond nao. Unakuta bado anaenda kuchat mpaka lisali zima, masaa mawili, masaa matatu bado hajalala.
Mbona ulisema unalala?
Si mabwege sasa alivyokuwa mapumbavu.
Yanaanza kumkosoa, mbona bado upo macho na ulisema unalala
sio nini? Mwanamke anasema hamna bwana, usingizi umekata sio nini. Sio hivyo. Alichokuwa anamaanisha pale yupo bored. Kwa alichotakiwa ni wewe mtawala ni kupiga 1 2 3, kuingia kwa inbox yake. Message ya kwanza, ya pili, voice call, unamchukua yule mwanamke. Unamchukua yule mwanamke. Kwa hiyo wanaume watawala wakiingia kwenye groups hawachati. Wachati kwa sababu mule ndani wachati upumbavu. Wachati upumbavu, wengi wanaongea ujinga sana. Sasa wewe uweze ukacomment katika masuala hayo pale. Ukicomment unaua interest. Wanawake wengine wanakuwa wanaona unavyoandika, unafanya, kwa wanajua wewe ni mmoja kati ya wale mafala mule ndani. Otherwise wewe umeingia katika mkakati huo kwa lengo fulani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inabidi ukielewe.
Wana mtazamo wa kukuza soko na thamani yao mbele ya wanaume na wanawake.
Ila mabwege hawafikirii hilo.
Mabwege hawaelewi hilo.
Hawaelewi hilo.
Unaingia kwenye magrupu ya WhatsApp na kuchati na wanawake kwa kufikiri kuwa ndio njia rahisi ya kupata
mahusiano. Kweli, mahusiano ya kweli yenye uhalisia mbele za watu, kama shuhuda waone
mkiingia kwenye mahusiano ulivyobwege na unajimilikisha na kumpambania, na muda mwingine unapambana na wanaume wengine kwa ajili ya mwanamke pasipo kuelewa kuwa umeingizwa kwenye mtego wa kutukuza thamani ya mwanamke na soko lake kimahusiano.
Kwa hiyo kosa moja wanaolifanya wanaume wengi
ni kutongoza pale group, na hawajui namna ya kumtongoza mwanamke pale group. Kwa hiyo wanapelekea wanamtukuza mwanamke pale group, Na wakiwa wanamtukuza pale mwanamke group, kuna yule mwingine ata comment, bwana mbona huyu ni mwanamke wangu? Kwa wataweza kugombana, wataweza kushindana, wakati huo wanabishana wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, huku mwanamke thamani yake inapanda. Na wakati thamani yake inapanda, anazidi kulitangaza soko lake kwamba yeye ni wa thamani. Kwa wanaume wengine mabwege, itapelekea anza kumfukuzia yule mwanamke, kwa sababu tayari soko lake linachezeshwa hapa chini, likawa chezeshwa ile soko hapa chini, mwanamke anapanda pale juu, anakuwa juu ya chart.
Ikiwa juu ya chart, mabwege wengi wataweza kumfuata inbox. Na wakati wanamfuata inbox, wataweza kumfuata inbox katika namna ya kumtazama mwanamke ni wa thamani, anafukuziwa na wanaume wengine. Na wakati wanavyomtazama huyu mwanamke ni wa thamani, hawaendi mikono mitupu. Wengine wanaenda bwana na vocha. Kama kuna mwanamke mmoja akasema, da, yani kuna mwanaume mmoja bwana amenitumia vocha hapa, anamwambia rafiki yake ndani ya group hapo, yani amenitumia vocha na kumbe kwa nataka picha zangu. Sasa kusema mimi nimetumia bando langu, bando lote lile kwenda YouTube na saizi anataka picha, sasa nisaidie. Anamwambia rafiki yake eti amtumie picha, sijui kwa anataka asaidiwe nini. Lakini my brother, usipoelewa hili lazima unaswe. Usimtongoze mwanamke mbele za watu, mbele ya group, ikiwa kweli unamtaka huyo mwanamke, kwa sababu una misingi ya kumtongoza mwanamke. Otherwise utaongea kipumbavu tu, utaongea kipumbavu tu my brother. Ndio kulijua hilo, wewe utaongea tu kipumbavu, na ukiongea ile kipumbavu itashusha thamani yako wewe, itapandisha thamani yake yeye, na ikipandisha thamani yake yeye, unalitangaza soko lake yeye mwanamke, na ukitangaza soko lake yeye mwanamke, unazidi kumweka kwenye chati ya kuendelea kufukuziwa na wanaume wengine, na jinsi anavyofukuziwa na wanaume wengine ndio ndivyo ambavyo kiburi chake kinakuwa, na ndivyo ambavyo thamani yake inazidi kukua, na thamani yake inavyokukua katika lile soko inazidi kukua mpaka kwa wanawake wengine. My brother,
Hivyo ndivyo ambavyo wanawake wanakuzwa thamani yao, na ndivyo ambavyo wanakuza soko lao. Kwa hiyo muda mwingine anakutega, anakuingiza mwenyewe kwenye mkenge, akuita baby baby bla bla bla, ukazama, lakini kumbe ule ni mkenge wa wewe ukuze soko lake.
Hili ni jambo ambalo linaendelea kwa ndani sana. Wabwege wengi hawalielewi kama wameingia kwenye mtego wa kukuza thamani na soko lake huyo mwanamke. Mzee Sonelo anasema mwanamke kwa asili yake akitambua wewe ni bwege, kwa asili yake, asili ikatambua kwamba wewe ni bwege, tambua wazi,
anakauka hata kama ni kweli yuko single, hata kama
ni kweli yupo single,
hata kama ni kweli ana mahusiano,
ujue wazi huyo mwanamke
anakauka. Hapo ndipo mmekuwa mkipoteza mahusiano mbele za wanawake kwa kutumiwa na kumtumikia hovyo.
Kwa hiyo unatakiwa kujua kitu kimoja kwamba ili umnase mwanamke lazima aloane juu yako wewe, lazima uweze kumloanisha. Na mwanamke aloanishwi na kila mwanaume,
analoanishwa na mwanaume mmoja kwa wakati mmoja tu.
Kwa hiyo kuna wanawake wengine kweli wapo single, hawana mahusiano, kweli wapo bored, kweli ni wapweke,
ila unavyochati naye ukija ukakusoma ukagundua wewe ni bwege,
tayari interest inatoka.
Hata kama ni kweli anayataka sana mahusiano,
atakauka. Mwanamke akikauka, interest inakauka ya natural, bali inabakia interest ya kukupiga friend zone.
Uwe unamtumikia, uwe unampamba zaidi, uwe unazidi kukuza thamani yake zaidi. Kwa wanaume watawala, kwa nini wanafanikiwa? Wanachofanikiwa ni kuweza kumloanisha mwanamke. Meseji zao zinamfanya mwanamke analoana, mwanamke anachanganyikiwa, mwanamke anakuwa ana interest.
Yaani unachata mwanamke unasema jamani, jamani.
Meseji zake, image kopa kopa, imo anakutumia
emoji unaziona.
za kuwa na shauku ya kutaka kuelewa, ya kutaka kujua, ya kutaka kukufahamu.
Mwanamke hajaona sura yako na unamtongoza na anaingia kwenye mahusiano
na wewe.
Lakini wewe utaambia bwana tuma picha,
sijui ni tayari akishakupeleka.
Haya mengi siwezi nikaongea mkanielewa, lakini mwanamke ukiingia kwenye inbox yake
unatakiwa wewe ndio uongoze mawasiliano. Usimpe picha kama anavyotaka yeye, usimjibu kama anavyotaka yeye, usifanye chochote kama anavyotaka yeye, bali fanya kila kitu kama unavyotaka wewe kwa wakati huo. Usifikirie atasema mbona ni mapema, usifikirie mbona atasema sikujui, usifikirie mbona atasema wewe umeingiaje huku, usifikirie kuhusu namba yake atasema mpata, usifikirie hayo.
Wewe focus kwa unachokitaka
ili uweze kumloanisha.
Lakini wewe utafocus bwana, sasa ni kweli nikimwambia mimi nimevutiwa na wewe na kutaka, sasa itakuwaje? Na akisema mbona sikujui, nitasema nini? Test hiyo huwezi kuifaulu. Kuna kitabu cha
Ukike na Hisia ambacho kinaelezea testi za mwanamke na namna ya kuzishinda na jinsi zilivyo na lengo la testi
hizo ili mwanamke aloane. Hicho kitabu utakipata kwa shilingi za Kitanzania 25,000.
Ukike na Hisia. Kwa hiyo unapoingia pale kwenye inbox yake, wewe usifikie kuhusu swala la yeye atakuuliza
kujui, wewe sikiliza. I know, wewe unifahamu, hiyo ni kweli kabisa. Lakini kwa namna nilivyokutazama wewe ni mwanamke ambaye unanivutia sana. Kiasi fulani una vigezo vya aina mwanamke ninayemtaka. Kwa hiyo bla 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 bla. Uko na tuingie kwenye mahusiano mengine mbele ya safari ushashinda test. Na kuna testi zingine zitakuja.
Sasa namba yangu pata wapi sijui nini?
Kuna maswali mengi ya kipumbavu sana. Kwa hiyo kuna namna ya kucheza naye ili uweze ku success
hapa. Lakini lengo kubwa ni asikuendeshe, kwa sababu
yeye ni mtazamo wa kimalikia, ana mtazamo wa kutukuzwa.
Kwa hiyo ili uweze kushinda kiurahisi
pasipo kutumia vitabu, wewe
hakikisha haufanyi chochote anachokitaka yeye.
Naomba picha zako. Sikiza, nitakutumia muda mwingine.
Anataka sasa hivi.
Picha zangu mimi nitakupa ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Kwa hiyo tulia hapo. Hivi ulisema unaishi wapi?
Tayari unavunja kila kitu, tayari wewe unasimama kwenye mpango wako wewe.
Lakini kwa sababu wewe fala, kwa sababu wewe bwege, hujui thamani yako, una kiu ya ngono, unaendeshwa na DP,
bado upo kihisia,
lazima ufeli, blaza. Na ndio maana kila siku unafeli. Una mahusiano, unazurura tu, wanakutumia tu wanawake.
kila siku
Lakini kielewa hizi siri, ukazielewa hizi kanuni,
wewe lazima uelewe, lazima ukatawale, lazima mwanamke ataloana, na akiloana anakuwa na interest. Akiwa na interest
atakupigia simu akiwa na shauku ya kutaka kujua, akiwa na shauku ya kutaka kufahamu, akiwa na shauku ya kutaka kuelewa. Kwa hiyo ni wewe unatakiwa uamue
kuingia kitawala ama uingie kama fala, kama bwege,
upigwe chini. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba soko la wanawake, soko la mwanamke,
soko la mwanamke linaenda limeundwa na jinsi ambavyo anaonekana na jinsi ambavyo wanaume wanamfukuzia, ndivyo ambavyo kiburi chake kinazidi kuwa kikubwa sana
mbele za wanaume
na mbele za wanawake wenzie, kuwafanya mabwege wanyenyekee sana attention yake.
ili wapate Kwa hiyo mwanamke soko lake wanalikuza mabwege
sababu ya upumbavu wao.
Nimetoa mfano
ile namna ya kumgombania, ile namna ya kumng'ang'ania pale group, akitokeza tu kila mmoja anamshambulia, kila mmoja anataka aonekane yupo naye karibu, wanaume uonekane upo karibu
na mwanamke. Ile hali inakuza soko lake.
Ni kuuza soko lake, ukiingia kwenye inbox yake atawatreat ovyo. Ili upate attention yake lazima umnyenyekee sana. Lazima uingie kwenye inbox umpongeze, umsifie, ufanye hivi mambo ambayo yanazidi kumkausha mwanamke, hali ambayo itakufanya akuweke friend zone maisha yako yote, miaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, mwezi, wiki, wewe umekaa friend zone. Atakuwa anakutumia kwa ajili ya attention pekee. Na wakati huo kuna mtawala mmoja ametokea tu from nowhere, ameingia kwenye inbox yake, anamchukua huyo mwanamke, anamhakikisha amelowana, anaingia naye kwenye mahusiano, wiki mbili, wiki tatu, anamchukua, ana smash.
Wewe mahusiano yako yatakuwa yanaishia online tu, lakini mahusiano ya wanaume watawala haishi online, my brother,
Haishi online kwa sababu wanatengeneza interest, wanatengeneza mvuto, wanamloanisha mwanamke. Ukiweza kumloanisha mwanamke, atakuja popote ulipo wewe
kwa gharama zake. Huo ndio ukweli, huo ndio uhalisia, my brother.
Kwa unatakiwa kuelewa mtazamo wa mwanamke katika kundi, pale inbox, pale group. Ujue mwanamke ana mtazamo gani hapa. Kama ana mtazamo wa ego, niingie vipi? Kama ana mtazamo wa kawaida, naingia vipi kwenye inbox yake ili ni nase attention, ili ni nase interest, ili nimloanishe.
Ndio vita tunayoifanya hiyo. Ukimloanisha unamtawala, ukimtawala kihisia inakuwa rahisi kumwendesha,
inakuwa rahisi kupata kile unachokitaka katikati ya mapaja yake, inakuwa rahisi kukuletea wewe,
kwa sababu tayari
umeshamuingia akilini.
Tayari umeshamuingia akilini. Kwa lazima ujue yupo kwenye mtazamo gani, mtazamo wa kukuza soko la samani, yupo kwenye mtazamo gani wakati huo. Unatakiwa kujua hilo. Na tumeongea lugha ya mwili, lazima uweze kusoma lugha ya mwili,
lazima uweze kuisoma lugha ya mwili kwamba hapa analeta ujumbe gani, kwamba analeta ujumbe anataka yupo single, analeta ujumbe yupo mpweke, anataka naye achaguliwe.
Kwa sababu hata wale wanawake ambao mnaona wana thamani sana wanaomba sana mahusiano, lakini hawaombi kama hivi, wanaomba na mimi nione mwanaume. No,
lugha ya mwili, picha anazotuma, maneno anayoyaandika, status, DP anayoweka, jina aliloliandika, yote yana maana kubwa sana.
Ukiwa ni mwanaume ambaye unasoma vitu kama hivi, wewe utakuwa uhangaiki pale group.
Wanawake wote ambao utakuwa unawasiliana nao ni wanawake ambao wana interest, ni wanawake ambao ni wapweke kweli. Kwa itakuwa ni rahisi kuanzisha mahusiano, ni kuchukua chimbo lako wewe, sio kuingia kwenye chimbo ambalo linagombaniwa na chimbo ambalo ni chimbo ambalo sio lako, bali unaingia kwenye chimbo ambalo linagombaniwa lakini ni lako wewe. Sasa mabwege ni wengi.
So kama yule mwanamke ambaye unamkuta yupo single au mpweke, ana wanaume, wapo wanaume wanaomtafuta lakini ana interest nao.
Kwa attention yao ameshaichoka, anataka new attention, anataka thamani mpya.
Kwa kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni
kuhakikisha kwamba wewe unaingia tofauti
tofauti kabisa, ili ukanase attention yake,
ili ukamnase huyo mwanamke. Unatakiwa kuelewa mtazamo wao, mtazamo wa mwanamke kwa pale WhatsApp jinsi ulivyo. Maana wanawake wengi hawana kazi, wanawake wengi hawana ajira, ila maisha yao yanaishi vizuri,
wanala vizuri, wanakula vizuri
kupitia kuendesha mabwege. Wanapata mamlaka kwa kuendesha mabwege kwa kupitia mitazamo tu.
Bwana wewe utaniweza mimi? Mimi naishi nyumba nzuri, wewe utaweza kulipa kodi? Unataka mahusiano na mimi, utaweza kulipa kodi?
Anaanza kukutest, anaanza kukutikisa kwa test kama hizo, kwa sababu wewe hujasoma kitabu cha ukike na hisia, hujui testi zao ni zipi.
Kwa hiyo wewe utaweza kucompete. Ah bwana, mimi naweza. Wewe utaweza kunipigia kila siku, wewe utaweza kunitumia bando, wewe utaweza kunipa hela ya kula, kwa sababu mimi ni mwanaume, mwanamke ambaye nataka kula, utanipa hela kunipa hela ya kula, unataka mahusiano na mimi.
Watasema mimi naweza, kwani kupa hela kula kiasi gani? Kwani unakula mfuko mzima? Kwani wewe ni kiwanda? Si unakula 10,000 kwa siku, nitashindwa kukupa 10,000 kwa siku?
Tayari umeingia kwenye kutumika. 10,000 kwa siku mara mwezi ni mshahara wa mtu huo.
Kwa sababu wewe ni fala, hauelewi chochote, utaanza kutumika
my brother.
Kwa ukiingia tofauti, utaingia katika namna ya kumtumikia, kwa sababu wanawake wengi hawana kazi.
Hawana kazi, mtaji wao ni bando my brother.
Mtaji wao ni bando tu,
ambao ndio unafanya waingie Photoshop,
ambao ndio unafanya watengeneze clip, watengeneze picha, watengeneze profile ambazo zitakunasa wewe.
Kwa hiyo wataalamu wanajua pia kwamba huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ana kazi ya, lakini
ukiweza kumnasa ukamloanisha, hata kama ana kazi, atatafuta mabwege ambao ataweka kwenye kipande cha kuhudumia
kiuchumi, na wakati huo kwako wewe
anakuletea una smash.
Ndivyo ilivyo.
Ndivyo mahusiano hayana fair my brother.
Kwa sababu bwana, nasikia watu wanasema hii kweli dunia haina fair, yani
haina fair. Huo ndo uhalisia. Inaishi kwa kanuni, hamna fair.
Si bwana huyu bwana ukika useme bwana, huyu mwanaume ni mwanaume ambaye ameteseka sana, ameumizwa sana, hebu ngoja tu na sisi tumpokee, hebu ngoja tu na leo naye tumfariji. No, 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 no. Bwana, ujue huyu katika familia yao ni watu ambao wameteseka sana, umaskini, hebu ngoja basi tuwapelekee utajiri, hebu ngoja basi tuwape na pesa, tuone huruma nao, tuwape fair.
Hakuna fair yoyote
katika ulimwengu.
Usipostahili haupati matokeo. Usipostahili utakufa maskini. Usipostahili utakufa ukiwa unasalitiwa kila
mahusiano, kwa sababu unaua mvuto. Kwa hiyo hakuna fair, usije ukafikiri kuna huruma. Hakuna huruma.
Inaendeshwa kwa kanuni asili katika mahusiano, katika uchumi, katika masoko, katika biashara,
kwenye kila kitu, hata kazi. Sasa wanawake wengi hawana kazi, hawana ajira,
ila wanaishi vizuri, wanakula vizuri kwa kupitia kuwatawala mabwege.
Mmeanza kumgombania pale group, mnaingia paka kwa inbox, anawapa vyeo, anawashindanisha. Au umesema ananitaka, mwenzio ananilipia kodi, wewe utaweza? Nimwache yule nije kwako wewe. Kodi shilingi ngapi? Mi kodi 60,000 kwa mwezi, ambayo ni miezi 4. Okay. Sawa, kwa hiyo unaweza kunipa hiyo pesa, sawa. Kula, mwenzio ananilipia kila siku hela ya kula. Kula unakula shilingi ngapi? Mimi nakula 10,000 kwa siku. Okay. Ya, kama unaweza, sawa, mimi nitamwacha. Ukanipa 15,000, nitamwacha. Lakini ukanipa 10,000 hiyo hiyo, siwezi kumwacha. Sasa kwa nini nimwache? Wakati naye anipa hiyo 10,000. Ya kama nipa 15,000,
atawashindanisha hivyo mwanamke. Na mabwege wengi wanaishi kuwatumikia
wanawake,
wakiamini ndio njia rahisi ya kuwapata, kwa sababu hawana haya maarifa ambayo wewe unayasikiliza hapa.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu wako. Yaani kama umeanza na mimi tangia mwanzo mpaka hapa unanisikiliza, mshukuru sana Mungu wako. Kwa sababu wanaume wengi wanateseka mno,
wanateseka sana pale inbox, pale group, pale online, namna kuanzisha mahusiano.
Wanawake kweli wanavutiwa nao. Kuna wanawake kweli wanavutia for sure, lakini hawawezi kuwapata. Wanaishia kupata tu wanawake wa ovyo,
hawawezi wakawapata
wale wanawake wanaowataka, wanaovutiwa nao.
Kwa nini? Kwa sababu hawajui jinsi ya kuwapata. Kwa hiyo ndani ya sauti ya Mzee Sonelo inakufundisha jinsi ya kuwapata.
Kwa hiyo ni wewe tu kufeli. Nimekupa kitabu cha amri 10 za kutongoza mwanamke kitawala, utakipata kwa 30,000. Nimekupa kitabu cha Sio Fumbo ambayo inaeleza kanuni za muonyesha mwanamke jinsi alivyo na tabia zake, uweze kuelewa lugha yake ya mwili. Nimekupa kitabu cha Ukike na Hisia
ili uweze kuelewa testi mbalimbali, uweze kuelewa asili ya mwanamke. Kwa hiyo kila kitu nimekuwekea hapo, ni wewe tu kuamua nipate matokeo haya ama nisipate.
Ni wewe tu umeamua. Mimi kazi yangu kufikisha maarifa, hilo ndo jukumu langu tu. Kwa hiyo wewe kama umeweza kuelewa ninachokisema, chukua namba hizo hapo, nipigie nikupe kitabu soft copy. Lakini kama bado hujanielewa, bwana mimi sielewi unachozungumza, it's okay. Kwa sababu kila mmoja, sio lazima wote tuwe watawala. No, no.
Bwana, vitabu vinauzwa bei, sio wote tuwe watawala,
sio.
Mabwege wakiwa wengi tutapata faida sana. Mfano kama nikiingia kwenye group la watu 100, wanaume wapo 20, wanawake 30, afu na mabwege ndo wengi. Mimi ni mtawala yupo peke yangu na enjoy sana. Kwa nini? Kwa sababu navutia. Ni rahisi kupata mwanamke yote nayemtaka. Ni rahisi, ni rahisi sana. Kwa hiyo sio kama ukatili, lakini no, no, no man, inafurahisha sana. Yaani inafurahisha sana sana. Sababu hatuteseki, hatuhangaiki, yani tunakula vizuri, tunakuwa na wanawake wazuri, tunaenjoy mahusiano vizuri, tunanyenyekewa vizuri sana. Man, kwa nini niache utawala? Ndio maana tunazidi kuuza madini juu sana ili watawala wawe wachache. Ili wasiwala sio wengi, maana wakiwa wengi bwana tunaweza kucompete. No, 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 no. Wafalme tukiwa wengi vita itakuwa ni vikubwa sana. Tutakosana majimbo bwana. Sasa mimi nitatawala wapi? Hapana bwana, hapana, hapana. Mwalimu Sonelo ukiwa mtawala wa jimbo hili, basi kuna mtawala mwingine Juma atakuwa wa jimbo hili hapa, basi kuna mtawala mwingine bwana Legalula atakuwepo jimbo hili hapa bwana, kuna mtawala mwingine Omari atakuwepo jimbo hili hapa, kuna mtawala mwingine huyu atakuwepo ni hili. Yaani ndio ndivyo ambavyo inavyokuwa, tunagawana majimbo tu, tuna enjoy mamlaka, tuna enjoy mahusiano. My brother, enjoy mahusiano. Kwa ndo maana maarifa haya yanawekwa juu ili wanaume watawala tuzidi kuwa wachache hivi hivi, tuwe wachache, tuwe wachache. Ndo power yetu ilipo, ndo faida kubwa ilipo. Kwa hiyo kama unanisikiliza hapa, ujue kabisa wazi kuna kundi kubwa la wanaume mabwege wengi sana. Piga hesabu katika wanaume milioni 10, chukua tu milioni 10 tu ya wanaume, alafu wewe ndo mmoja wao unanisikiliza. Kwa kuna wanaume wangapi? Wanaume milioni ngapi ambao hawasikii? Kwa kama milioni 10, basi kuna watawala 100,000. Sasa kama watawala 100,000, kwa hiyo wewe kwenye milioni 9 na 900,000 wamekaa pale, na wewe mmoja hapo. Ukitoka pale inakuwa milioni 9 laki nane na ngapi ngapi, ndo wewe umetoka. Kwa hiyo ujue kabisa watawala wachache sana, watawala ni wachache mno my brother, watawala ni wachache sana. Kwa kama unanisikiliza hapa, natakiwa uamke, uache upumbavu, uelewe hizi kanuni, uwatafute ya maarifa ambayo nimekuwekea wewe mbele yako, ili ukatengeneze mahusiano imara sana, ili ukajenge mahusiano imara yenye imara yenye uimara sana. My brother, usiwalishe wanawake wale ambao wana pesa, wewe usiwalishe. Hiyo kazi ya mabwege, sio wanaume watawala tuwalishi, kazi ya mabwege. Hebu wewe, unasema una vocha wewe, unakosaje kati kuna wanaume kadhaa hapo kwenye inbox yako? Unataka kuniambia kuna wanaume wakutafuti? Ah, wananitafuta bla bla. Okay. Sawa. Kuna mmoja anakuambiaje? Anasema bwana mimi ananipenda. Huyo huyo mwambie bwana unanipenda, hebu tumie vocha kwanza. Amekutumia yeye basi. Weka bando, tutawasiliana baadaye. Wewe unakosaje hela ya nauli? Unakosaje hela ya kula kati una wanaume wanaokuzula zula au una wanaume wanaokutafuta tafuta hapo? Wapo au watumie waambie. Wewe mjiongeze mwanamke hivi unashinda kuwa mjanja. Unamwambia hivyo demu wako wewe, my brother. Unamwambia hivyo kwamba kuna mafala huko ambao wanakutaka. Sasa wale watumie, hebu kuwa mjanja bwana. Unataka nikufundishe kila kitu? Unamfundisha hivyo mwanamke wako. Lakini unamwambia pia okay, wasi smash, maana si kwamba wata smash, si kwamba mimi nakupiga chini. Wewe kula tu vya kwao, ila wasile vya kwako. Unamwambia hivyo, unamfundisha ujasusi mwanamke wako. Na sio kama unamfundisha ujasusi kwa sababu ndivyo wanavyofanya kwa asili, hata usipomfundisha. Ila unamuonyesha wazi kwamba mimi najua kwamba wewe ni jasusi. Kwa hiyo haya maneno unamwambia sio kama unamfundisha, ila unamuonyesha kwamba unamjua, unaelewa asili. Watawala wana enjoy sana mahusiano. My brother. Wana enjoy mno. Kwa hiyo kazi yetu sisi hatulishi, kwa sababu tunajua walishaji wapo. Wewe unasemaje una njaa wakati walishaji wapo? Mpigie bwana, mpigie. Unaona huyu anakusumbua sasa, mpokee simu yake, ongea naye. Mwambie afanye muamala hapo, tupate msosi kwanza hapa. Kuna mengi sana my brother. Kwa hiyo wewe utachagua uendelee kulisha ama Utachagua wewe mablaza, utachagua wewe kutumia juhudi zako, kutumia pesa. Maana huo ni mchezo wa wanawake, kutumia juhudi na pesa za wanaume mabwege. Wanafanya sana huo mchezo, jinsi ambavyo wanakunasa wewe bwege ni kiu yako ya ngono, ni kiu yako ya kuthibitisha wanaume
mbele za wana group na pale inbox kwa wewe
ni kidume. Hapo ndipo unaanza kumfukuzia sana.
Kwa hiyo mwanamke anakunasa kirahisi tu pale ambako atakushindanisha na unataka uthibitishe kwamba uonyeshe wewe ndo kidume, uonyeshe wewe ndo mwanaume, uonyeshe wewe ndo mwana mapenzi ya kweli, uonyeshe wewe bwana ndo unampenda sana, uonyeshe bwana wewe ndo wa pekee.
Utaanza kuthibitisha.
Ama kiu yako ya ngono bwana, mwanamke amenivutia sana, hakika natamani kiko naye kwenye 6 kwa 6 pale nita smash bla bla bla.
Kwa hiyo ile hali inapelekea umeshatengeneza matokeo ya mwisho, kwa hiyo unaanza kupambania matokeo yale ambayo umejitengenezea. Wakati unapambana matokeo ambayo umejitengenezea, utakuwa unajali gharama zote unazozitumia, kwa sababu wewe unataka ukayapate wewe lengo lako ni matokeo tu.
Ujali unatoa pesa kiasi gani, ujali unatoa juhudi kiasi gani, ujali
unaharibu juhudi zako kiasi gani, hilo ujali.
Ila unachojali
ni matokeo ya mwisho ambayo wewe umejivalisha ya kiemotions,
ambako ukike
unapata advantage hiyo,
kwa sababu ukike unasoma ni master of psychology,
ni master of emotions, unakuelewa haraka sana
na unajua ucheze vipi ili uingize kwenye huo mchezo, ili ukutumie zaidi, ili ukuhakikishe kwamba it's okay, mimi nitakuja tu mwisho wa mwezi, mimi nitakuja tu hivi karibuni, mimi nitakupa tu, wewe endelea kuwa na mimi, wewe endelea kunionyesha kama una mapenzi ya kweli, maana mimi niliumizwa sana, kwa hiyo bado siamini, hivi nionyeshe, niaminishe kama kweli wewe ndio utakuwa pekee.
Unavyoanza kuaminisha, utaweka juhudi nyingi sana, na wakati unaweka juhudi nyingi sana ni wakati ambao anakutumia, na akiwa anakutumia ukike ukajua wewe ni bwege, anakuwa anakutumia na anazidi kukauka, anazidi kukutumia na anazidi kukauka. Yaani ratio ya kukutumia inavyozidi kupanda ndivyo ratio ya kukauka inavyozidi kuongezeka.
Inavyozidi kuongezeka, anazidi kukauka. Unavyozidi kukutumia anazidi kukauka. Mwisho wa siku anakauka
kabisa, anakuchukulia kama mdogo wake, kama
yani anakuona kama ndugu yake, anakuwa ana interest na wewe, avutiwi na wewe. Hicho ndio kinachotokea my brother, hicho ndio kinachotokea. Ndio unakuwa una suffer sana. Mfano, nakumbuka wakati nipo chuo nilikuwa single kwa muda mrefu kidogo. No, kwa muda mrefu sana, sio kidogo, maana ni miaka kadhaa. Sasa kwenye magrupu nikakutana na mwanamke mmoja hivi, mwanamke ambaye alikuwa karibu sana na mimi, na nikampata na kumpata muda wote, kuchati naye, kuongea muda wote mpaka saa 8 usiku. Anapiga simu yule mwanamke na kuanza kuongea naye muda wa miezi kadhaa,
tunawasiliana tu, lakini kumbe muda ule wote alikuwa ni mjamzito. Alikuwa mjamzito na amekwazana na mpenzi wake, hivyo attention anaitaka na kula kupitia mimi,
na mahusiano yale yalikufa. Mwanamke ambaye nilikuwa single almost, nilikuwa nimetoka kwenye mahusiano muda huo, kwa nikakaa single miaka kama miwili. Kwa hiyo nikakutana na mwanamke kwenye group la WhatsApp,
Kuchati naye, tukaanza kuongea naye, ipo interest, anaonyesha interest, ananipigia simu usiku saa 8 tunaongea. Na mwingine naacha mpaka kazi zangu, naacha kusoma, naanza kuongea naye, namsikiliza, tunaongea, tunaongea.
Lakini alikuwa ananitumia. Mimi ndio nilikuwa ndo lile bwege lake. Ni kama mwanaume mtaalamu bwana, mimi sasa saa 8 sasa naingia kulala. Kwa hiyo wewe tafuta wanaume wengine kama una usingizi, tafuta wanaume wengine wapigie. Ongea nao tu, haina noma. Kwa hiyo ndo kama alikuwa anaambiwa hivyo,
kwa kuwa ananitafuta mimi. Tunaongea. Naamini bwana huyu atakuja kuwa mwanamke wangu, huyu atakuja kuwa mwanamke wangu, huyu atakuja kuwa bwana, huyu ipo siku tu atakuja tu ghetto, huyu atakuja ni smash, na nikiona picha zake ananitumia wakati ana mimba. Wakati ana mimba ya miezi 6.
Maana baada ya miezi kadhaa tu mitatu nikaona status yake
posti, amposti mimba kubwa kabisa na anaenda kujifungua. Wewe ukiwa fala my brother, ukiwa bwege watakutumia.
Lazima ujue
huyu mwanamke anaenda ninavyotaka mimi ama mimi ninakwenda ninavyotaka yeye.
Lazima uwe unapima au mawasiliano ili ujue
upo kwenye nafasi gani. Kukupigia simu haimaanishi anavutiwa na wewe, kukutafuta muda wote haimaanishi anavutiwa na wewe, lakini kufanya unavyotaka wewe anavutiwa na wewe, kupita kwenye njia zako wewe anavutiwa na wewe. Unachotakiwa uone hicho. Kwa ni mstari mwembamba sana.
Atakuwa anakupigia simu, anakutafuta muda wote, anakujibu kwa wakati,
ako blue tick, anakujibu vizuri, anakutumia picha zake na kila kitu, lakini haendi unavyotaka wewe, umpati unavyotaka wewe, upati unachokitaka wewe.
Ujue wazi my brother, that is a game. Huyu mwanamke kuna mawili: moja, yupo kwenye mgogoro wa mahusiano yake; mbili, yuko single kweli, lakini
tayari ukike umegundua wewe ni bwege. Kuna wanawake ambao mnaingia nao kwenye mahusiano ni wapweke, lakini wengine wapo kwenye migogoro ya mahusiano. Kwa unaingia naye bado yupo kwenye mgogoro, bado mgogoro hujasolve.
Kwa hiyo umeingia naye kwenye mahusiano, anagundua ni bwege na mgogoro ule umeisha,
anarudi kwa mwanaume wake, ndipo anakuacha wewe.
Ndipo unasikia misemo ya wabwege, yani mimi nilimkuta na maumivu, lakini baada ya muda akapona, alafu tena akarudi kwa mwanaume aliyempa maumivu. Walikuwa hawaelewi nini kinachotokea. Ndio hicho kinachotokea my brother.
Amekuja kwa wewe, angekuta mtawala asingetoka
endapo angekuwa ameshapona.
Lakini anakuja kwa wewe, anakutana wewe ni bwege. Kwa hiyo kinachotokea, anajifariji, anajitibu, anarudi kwa mwanaume anayevutiwa naye.
Hiyo ni asili. Kule ameshashikizwa kama sumaku, hawezi toka
mpaka pale ambapo ukike utajiondoa wenyewe.
Kwa hiyo lazima ujichunguze my brother. Lazima ujichunguze sana. Mwanamke atakuweka kwenye makundi makuu matatu. Kundi la kwanza atakuwa kwenye kundi la friend zone. Anakutazama kama rafiki yake. Iwapo mpo kwenye ndoa au mahusiano,
ila ndani yake amekuweka kwenye kundi hilo. Hakuna sex kama unavyotaka wewe, hakuna wema wake, ni dharau na ni dharau na drama na kukudharau sana
na kukutazama kama shoga yake tu, anakupigia umbea tu
na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana.
Sasa kwa umemuoa kweli,
ila amekupiga friend zone, amekupiga kwenye kundi la friend zone, anakuona rafiki yake.
Yaani mengi ambayo yanatokea kwenye ndoa nyingi sasa hizi. Unasikia wanawake wanasema bwana,
huyu mimi ndo rafiki yangu, yani huyu ndo alikuwa best friend yangu, huyu bwana ndo rafiki yangu kweli kweli, yani mimi mwanaume wangu ni rafiki yangu.
Blaza, kwa makini sana, uchunguze kwa kina,
utakuja kugundua hakuna sex unavyotaka wewe. Wewe kila siku ndio mbeo unaomba, Kwa mwanamke anaweza kaolewa na wewe, anaweza kukubali kuingia kwenye mahusiano na wewe, lakini wewe amekupiga friend zone. Lakini kulijua hilo,
Amekupiga kwenye kundi la urafiki,
kwa sababu tangu siku ya kwanza
akuvutiwa na wewe,
ama alikuwa anavutiwa na wewe,
lakini saizi havutiwi tena na wewe, ila tayari mpo kwenye ndoa, tayari mpo kwenye mahusiano, mvuto umefia ndani ya mahusiano, hawezi kukuacha.
Kwa nini? Kwa sababu kuna malengo anayo, pia hawezi kukuacha kwa sababu hataki kuonekana mbaya. Ah bwana, nikimwacha huyu mwanaume atajisikiaje, itakuwaje? Na marafiki zake wanamshauri, bwana usimwache bwana, umwachaje huyu mwanaume? Unamwachaje mwanaume kama huyu kidali? Unamwachaje mwanaume kama huyu bwana ataweza kutulipia vitu kama hivi? Unamwachaje mwanaume kama huyu bwana? Maneno mengi inapelekea abaki na wewe. Lakini anabaki na wewe,
anakupiga friend zone,
kundi la urafiki,
anakutazama kama shoga yake,
na kama mnapiga umbea, anakuletea matukio tofauti tofauti, anakuletea bwana, unajua rafiki yangu fulani amenisema hivi, unajua rafiki yangu fulani
kama inbox yako anakuja na stori za namna hiyo, ujue wewe umepigwa friend zone,
avutiwi na wewe, ujue hilo. Na kama una support
na imeendelea hiyo hali kwa mfululizo kadhaa,
ujue wewe tayari umejisajili kwenye hilo kundi, blaza.
Na wakati huo wanaume watawala hawapigishwi stori za kipumbavu, na ndio ambao wanamchukua mwanamke.
Ndivyo ilivyo. Kama mimi nilikuwa nahusiana naye kuanzia saa 8 usiku, na chat naye muda wote, naongea naye muda wote, lakini mimba anayo ya mwanaume mwingine.
Ndio ibidi uelewe hilo. Kumpata muda wote, kuongea naye muda wote, akumaanisha anavutiwa na wewe.
Usichanganyikiwe juu ya hilo. Unachotakiwa kuelewa, huyu mwanamke anaenda ninavyotaka mimi. Hapo ndio ujiulize.
Na kama jibu ni ndio,
basi jipigie makofi, jipongeze kwamba okay, huyu mwanamke anavutiwa na mimi.
Kwa sababu attention yako anaipata kama unavyotaka wewe, anaipata kwa sababu ya malengo yako wewe, lakini sio wewe unaipata attention yake kwa sababu zake yeye, kwa malengo yake yeye.
Hapo unatumika my brother. Huo ndo mstari mwembamba wa kuelewa.
Huo ndo mstari mwembamba wa kuelewa kama kipimo anayevutiwa na wewe.
cha mwanamke
Anayevutiwa na wewe atapita kwenye njia zako wewe, atapita kwenye masharti yako wewe, atapita kwenye vigezo vyako wewe. Lakini ambaye havutiwi na wewe, utapita kwenye masharti yake yeye, utapita kwenye vigezo vyake yeye, utampata kwa namna anavyotaka yeye,
sio wewe. Mpaka kwenye ndoa mwanaume analalamika, bwana mimi hujanipa seksi, huu ni mwezi wa pili, huoni kama unanikatili, huoni kama bla bla bla. My brother,
avutiwi na wewe.
Avutiwi na wewe.
Avutiwi na wewe.
Umepigwa friend zone. Hilo ni kundi la kwanza, my brother. Unakuwa unapigishwa umbea tu,
unapigishwa stori za kipumbavu tu,
sababu havutiwi na wewe.
Kundi la pili ni kundi la husband material. Anakutazama mume wake,
yani wewe ndo baba wa watoto wake, kutokana na uchumi wako, kutokana na labda ulivyo mpole, kutokana na jinsi ambavyo atapata uhuru ndani ya ndoa,
pamoja na sababu zingine. Hapa utakutana na drama nyingi ndani ya ndoa,
drama nyingi ndani ya ndoa, drama nyingi katika kuongoza ndoa,
drama nyingi za kukutumia wewe kwa matatizo yake na madeni yake.
Kwa hiyo wewe unatongoza mwanamke saizi kwenye inbox yake, ukiingia kifala atakuwa kwenye kundi la mume,
na kwenye hilo kundi pale inbox pale group atakuonyesha kwamba yeye ni mwema sana, atakuficha tabia zake nyingi sana.
Ila ndani ya ndoa mkiingia, ndio ndipo ambako wanaume wengi wanasema da, hakika kweli kosea yote lakini usikosee kuoa. Kwa nini? Kwa sababu wale
walipigwa kundi la husband material, kundi la mume.
Mwanamke akutazama anaona kabisa okay, nikiwa na huyu mwanaume kwanza nyumbani si usiku kutoka usiku, lakini nikiwa na huyu mwanaume ndivyo na mtawala, Itakuwa bwana, anambia bwana, mimi nataka uhuru bwana, na mimi nataka nitembee na marafiki zangu usiku. Kwani nikitembea usiku na nini? Ni mimi kwetu nilikuwa nakatazwa kuvaa hivi. Sasa nikiingia kwenye ndoa huyu mwanaume na bwana, hizi jamii tunavaa kisasa.
Soma kitabu cha Sio Fumbo.
Kimeonyesha kwa nini wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa za wanaume wa aina fulani. Je, kutaka uhuru. Na wanaume wengi kwa sababu mafara, wapumbavu, wanawapa uhuru wanawake.
Mwisho wa siku wanaziharibu ndoa zao wao wenyewe.
Kwa hiyo uelewe hili linalotokea, ulielewe kwa kina, ulifahamu blaza.
Ulifahamu hili kwa kina
sana kwamba huyo mwanamke akikutazama wewe husband atakuletea matatizo yake, atakuletea drama nyingi sana. Husband ni mwanaume ambaye anasubirishwa kwenye sex,
atakusubirisha sana, ama atakupa mara moja
alafu atasema bwana, ukitaka zaidi nioe.
Atakuja kwenye inbox yako, atapatikana sana akisema unataka unipate zaidi, niletee barua
ya uchumba, njoo ujitambulishe kwetu. Kulingana na uchumi wako, kulingana na jinsi ulivyo, kulingana na kuona yeye anajua okay, nikiona huyu mwanaume huyu anafaa kuwa mume, kwa sababu akiwa mume bado nakuwa na uhuru, bado nakuwa na uhuru wa kukutana na wanaume wengine, bado nakuwa uhuru wa kwenda kwenye starehe zangu, bado nakuwa na uhuru wa kuendana na tabia zangu, bado nakuwa na uhuru wa kuadapt vitu vipya kutokana na marafiki, kuendana sana na marafiki zangu.
Atatafuta mume wa aina hiyo.
Na wakati huo kuna muuni kule nje atakuwa na smash. Kwa hiyo unabidi uelewe hayo makundi. Na kundi la tatu ni kundi la watawala ama kundi la mtawala wake. Anakuona kama mwanaume ambaye
unafaa
kingono kwenye mahusiano yake.
Yaani mwanamke anakuona wewe upande wa ngono tu. Anakuona kwanza unafaa kingono kwa sababu unamloanisha.
Watu wameingia kwenye inbox siku ya kwanza anakuona kabisa wewe
unafaa sababu unamloanisha. Kwa hiyo ataenda unavyotaka wewe, atakusikiliza wewe ili atimize kiu yake yeye, ili atimize mtazamo wake yeye, ili atimize matamanio yake
yeye mwanamke. Na jamii imekuficha mengi kwamba mwanamke atamani, mwanamke hisia zao zipo wapi. Kuna mengi sana, mmejazwa upumbavu mwingi sana. Kwa hiyo nakutamani wewe kingono kwenye mahusiano yake. Na kama hajaolewa
utakuwa ni mtawala wake.
Ila kama ameolewa
utakuwa ni muuni wake.
Kwa kuna mawili, utakuwa mtawala wake kama hajaolewa, lakini kama ameolewa atakufanya wewe mchepuko. Na wanaume watawala watembei na wake za watu, ila ni wauni. Wauni wana smash, hawajali hilo. Uta smash mke wako, wauni wata smash, ila sio sisi watawala, no, hilo tunakuachia wewe. Tukishagundua tu ni mke wa mtu, hilo tunakuachia wewe ukadili nalo,
tunakuachia wewe mwenyewe
udili naye kutokana na wanaume wako, kutokana na ujasiri wako
na ukiume ambao umemnasa kihisia, ndio ambao unapelekea mwanamke alowane.
Soma somo la huyu ni mwanamke uielewe asili jinsi inavyofanya kazi na muunganiko wakati wa mwanaume na mwanamke, nimeueleza sana kwenye hilo somo.
kwa kina
Kila kundi katika maisha ya mwanamke kuna mwanaume amemweka pale atakaye
utake ama usitake,
ujue wazi hiyo ndo asili. Kwa hata kama mwanamke unabidi ujue kwamba kama wewe ni mtawala wake, ujue kuna wauni, ujue kuna masela, ujue kuna mabwege wapo kwenye inbox ya mwanamke wako.
Kama wewe ndo husband material, ujue kuna watu wamepiga friend zone, ujue kuna mtawala, ujue kuna wahuni.
Utake usitake,
ujue hilo. Kwa hiyo wewe kazi yako kujua umesimama wapi. Na ili ujue umesimama wapi,
angalia kipimo nilichokupa. Anaenda unavyotaka wewe, ama wewe ndio unaenda anavyotaka yeye?
Hicho ndio kipimo kikubwa.
Unampata unavyotaka wewe ama anavyotaka yeye?
Hicho ndio kipimo
kikubwa cha kwamba wewe ni mtawala wake ama wewe ni boyfriend material ama wewe ni husband material.
Hicho ndio kipimo chake. Kwa hiyo wewe utapima hilo blaza, ila hiyo ndo asili yake.
Ndio maana hutakiwi kunyenyekea kwenye inbox yake. Maana yake unajiweka friendzone wewe mwenyewe, na ukiwa friendzone atakutumia kwenye matumizi ya kila siku, atakutumia kwa ajili ya attention, atakutumia kwa ajili ya vitu, atakutumia kwa ajili ya msaada wa hapa na pale,
kumsaidia mambo madogo madogo ya hapa na pale, iwe kimasomo, iwe kibiashara, iwe kutatua matatizo yake, iwe kiushauri.
Lakini ukiwa mume atakuweka kwenye uwekezaji wa maisha yake.
Ndio tofauti wa friend zone na husband material. Friend zone anakuweka kwenye matumizi madogo madogo tu hapa na pale, bwana nauli imekwama, bwana na matatizo ya masomo, labda mnasoma, mnafanya biashara, atataka umpe ushauri, yaani wewe utakuwa unasimama kwenye mambo yake ya hapa na hapa na hapa tu.
Lakini ukiwa kwenye husband material atakuweka kwenye uwekezaji wa maisha yake.
Kivipi? Itabidi umfungulie biashara, itabidi uwekeze kwenye biashara yake, itabidi uwekeze kwa kumuoa, itabidi uwekeze kwenye uzao wake.
Na huyo mwanamke sio bikira,
ni bwege, anakutazama hivyo. Kwa atakwambia unataka mimi? Njoo na mali, njoo utoe mali.
Au dem sio bikira.
Unataka mimi nifungulie biashara, unataka unioe mimi? Mimi nisomeshe. Someshe kwanza, maana mimi nina ndoto ya kusoma. Kwa hiyo kama huwezi kunisomesha niache.
Unataka mimi
nifungulie biashara, mimi nataka kuwa na biashara fulani. Na mimi nataka niwe biashara ili nikiwa kwenye ndoa usinitese.
Atakwambia mambo kama hayo.
Na utaona kweli bwana anasema kweli, ili nisije nikamtesa, kwa sababu nasikia wanaume wengine wanatesa wanawake ambao hawana kipato, ngoja mimi nimpe kipato.
Huyo dem sio bikira.
Huyo dem anakuona fala sana. Kwa hiyo
atakuweka kwenye uwekezaji wa maisha yake.
Kwa hiyo jichunguze, wanawake ambao unachat nao inbox wanakuweka kwenye uwekezaji upi? Ukiona uwekezaji mdogo mdogo wa vocha, uwekezaji wa matatizo, uwekezaji wa ushauri wa hapa na hapa, ujue wewe umepigwa friend zone. Lakini ukiona uwekezaji mkubwa, bwana wewe leta mahali, wewe leta posa kwanza, ndio tutaongea masuala ya mapenzi sijui nini, saizi mimi nataka posa.
Na huyo dem sio bikira.
Ndio wewe umewekwa kwenye kundi la mume. Nimekupa vipimo rahisi sana kwenye somo hili.
Vipimo rahisi sana
ambavyo
vitaenda kukuonyesha wewe ni nani, vitaenda kukuonyesha wewe anakutazamaje, vitaenda kukuonyesha wewe anakuonaje,
ili ujue unasimama vipi kwenye hayo mahusiano, ili ujue unasimama vipi kwenye hayo mahusiano. Maana unapoingia kwenye inbox ya mwanamke,
tazama kama unaingia kwenye soko la mahusiano,
kupigania thamani,
na mwenye thamani ndiyo mwenye mamlaka
kimahusiano. Sasa jichunguze,
wewe na yeye ni nani mwenye thamani hapo inbox?
Jiulize. Maana unapoingia kwenye inbox yako, ujue unaingia
kwenye soko la kupigania thamani. Mahusiano ni mchezo wa mamlaka.
Kati ya mwanamke na mwanaume, ni nani ambaye anapata mamlaka ya juu? Maana mwenye mamlaka
ndiye ataendesha mahusiano. Mwenye mamlaka ndiye mwenye thamani kwenye inbox pale.
Kwa ukiona yeye ndo mwenye mamlaka, ujue yeye ndo mwenye thamani, na kama yeye mwenye thamani, yeye ndo mwenye nguvu pale inbox.
Utaenda kama anavyotaka yeye, utapata attention kama anavyotaka yeye, utapata kila kitu kama anavyotaka yeye,
na sio kama unavyotaka wewe.
Hiyo ndo akili ambayo inabidi uwe nayo. Ndio maana nakujibu ovyo.
Ndio maana anachelewa kujibu text zako, SMS zako.
Sio bahati mbaya,
bali huna thamani
kwenye maisha yake. Sisi wanaume watawala, mwanamke
anajibu text hapo hapo.
Akiona amejibu imechelewa kufika kwako, anakupigia simu kukujuza kwa mtandao unasumbua ama bando imeisha. Wewe unakutana nayo mambo,
Nimekutumia message naona kimya, basi itakuwa ni bando ilikata. Nikutumia SMS niko basi bando la message zimeisha. Akupigia simu. Lakini wewe yupo online, imeweka tiki mbili ila hakujibu.
Kwa hiyo unatakiwa ujue kwenye kundi gani umewekwa hapo. Inabidi ulielewe hilo,
kwenye kundi gani umewekwa hapo, kwa sababu unavyoingia kwenye inbox unaingia kwenye soko la thamani, kupigania thamani kati yako na wewe.
Huu ni mchezo ambao ungeujua usingekuwa unafanya upumbavu. Ungejua namna ya kumchukua mwanamke yoyote
unayemtaka wewe pale inbox.
Lakini kwa sababu ufundishwi, kwa sababu huna maarifa, kwa sababu uelewi, kwa sababu ulikuwa utambui, kwa sababu ulikuwa hujui, ulikuwa unaenda kipumbavu,
ukanaswa na michezo yao.
Blaza, huo ndo uhalisia man, huo ndo uhalisia jinsi mambo yalivyo.
Kanaswa, ukaisahau thamani yako. Kwa hiyo ukaingia moja kwa moja, unaingia katika kumtukuza yeye, unaingia tayari ukiwa umefungwa 1-0, unategemea ushindi lini na dakika zimeisha.
Kwa kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni wewe kumfukuzia huyo mwanamke,
kukushindanisha na wengine. Ndipo unaanza kuthibitisha thamani yako, kuonyesha thamani yako, na unapoonyesha thamani yako, unatoa juhudi zako, unatoa pesa zako, unatoa muda wako, unatoa focus yako. Mwisho wa siku unawekeza na malengo, na unavyowekeza kwenye malengo, unajishikiza kwenye kesho ukiwa una smash, na unasubiri siku ya kusmash. Wakati unasubiri siku ya kusmash, unaendelea kuwekeza, kuwekeza na kuwekeza tena na kuwekeza zaidi, na unazidi kuwekeza zaidi, unazidi kujishikiza zaidi na kumwona huyu mwanamke ni special.
Na mwisho wa siku unaingia kuoa mwanamke ambaye hakufai. Unaanza kujilaumu ndani ya ndoa, hivi nimeoa kinini hiki? Wanaume wengi kana waliooa
wengi walinaswa na uwekezaji.
Sio kama logwa bwana, huyu mwanamke aliwekea juju. Sio juju,
sio juju, bali ni upumbavu uliwekeza.
Sababu sisi kwa asili tunathamini uwekezaji, hiyo ni nature.
Kwa hiyo kike unajua, kwa sababu wenyewe ni master of psychology, unajua namna ya kucheza na wewe ili ukunase.
Kwa hiyo wewe ulinaswa my brother,
wewe ulinaswa pale
inbox, ulinaswa,
ulinaswa pale
inbox. Tazama mwanamke pale inbox na kwenye magroup
ni kukuza thamani na kukuza soko lake kati ya wanaume na wanawake ili aweze kuwatumia.
Maana ukike unaelewa kuhusu mbuga kwamba utakula
ama uliwe. Kwa mwanamke anakuza thamani ili aweze kuwatumia mpaka wanawake wenzie,
aweze kuwatuma, aweze kuwaagiza, awapige friend zone pia
wanawake wenzie, awakusanye pia wanawake wenzie, awakusanye pia na wanaume, ili yeye aishi kwa urahisi, aishi kwa urahisi kwa kupata juhudi zao kupitia thamani tu.
Mwanamke ana kazi, ana maisha, ana uchumi, ila anakula vizuri, analala vizuri, anaishi vizuri kupitia marafiki, kupitia wanaume mabwege.
Kwa hiyo ndio maana anacheza mchezo huu, ni ukike unacheza hii game
kupitia muonekano wake tu, kupitia DP zake, kupitia picha zake,
kupitia voice yake tu,
inapelekea kuwanasa na kukuza
thamani ya soko.
Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na ndio kitu ambacho kipo sasa hivi.
Ndio ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo utachagua wewe sasa, Kukuza soko lake ama kukuza soko lako wewe mwanaume.
Kwa mwanaume mtawala, yeye anaingia kukuza soko lake, hawezi kukuza soko la mwanamke.
Ila mabwege wanakuza soko la mwanamke. Nimekueleza tangu mwanzoni, mnampigania, mnamhangaikia, mnamgombania.
Lakini wanaume watawala wanakuza soko lao
wenyewe pale inbox, pale kwenye group.
Kuna maneno ya kuongea, kuna jinsi ya kuongea, kuna jinsi ya kufanya ili ukuze soko lako. Na ili ukuze soko lako,
kuna mbinu ambazo ni lazima ziweze kusimamiwa ili uwe tofauti na kuvutia mbele za wanawake. Kinyume na hapo, ujue wazi unaenda kuwa mtumwa
kwa wanawake.
Watakuja kuchimba kisha watakukimbia.
Watakuja kuchimba, watachimba pesa, watachimba juhudi, alafu watakukimbia.
Watakukimbia my brother.
Kwa hiyo inabidi ulielewe hilo kwa kina sana kwamba
unakuza soko lake ama unakuza soko lako. Na kama unakuza soko lako, unakuza kwa namna gani? Unajua mbinu gani za kukuza soko? Kwa sababu watawala wanajua mbinu unazozitumia, mbinu ambazo zinafanya wewe tofauti, mbinu ambazo zinaenda kumloanisha, mbinu ambazo zikimloanisha zinatengeneza interest. Ndio maana anasema wewe utapata faida kwa sababu watawala tupo wachache. Kwa sehemu yote unaonekana, unaonekana upo peke yako, unaonekana wa tofauti. Ukionekana wa tofauti unavutia ukike, unaunasa ukike haraka sana.
Once again, once again, watawala, watawala. Yes, hilo ni somo la leo. Madini mengi sana, kwa kina sana,
kwa kina
sana. Hilo ni somo la leo, na nawapongeza sana wanaume watawala, nawapongeza sana, nawapongeza sana wanaume watawala kwenda kuwa nami, kwenda kuwa nasi ndani ya sauti ya mzee Sonelo,
kwenda kujifunza maarifa kwa kina sana. Ikiwa kama unapitia kwenye changamoto yoyote ya kimahusiano, ikiwa kama unapitia kwenye changamoto yoyote ya ndoa ya aina yoyote ile ambayo inakunyima amani, ambayo inakunyima utulivu, ambayo inakunyima, inakuweka kwenye hali ya mashaka, kwenye hali ya hofu, inakuweka kwenye hali ambayo unakosa tumaini la maisha, unakosa tumaini la kufurahia
maisha yako wewe, wasiliana mimi,
wasiliana Mwalimu Sonelo, turudishe amani, turudishe faraja, turudishe utulivu, turudishe matumaini na kufurahia mahusiano kama ilivyokusudiwa na Muumba wetu.
Namba hizo hapo, mahusiano haya hapo. Kwa wale wote ambao ni wageni wanasikia kwa mara ya kwanza, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, umelike, umecomment, share kwa wana, share kwenye groups,
wapate madini haya.
Wanaume watawala. Na kipindi kinachofuata tutaingia kwenye mtazamo mwingine. Tumeona mtazamo wa soko jinsi ulivyo, na usipoelewa mtazamo wa soko utanaswa, utashindwa kuanzisha mahusiano. Kwa sababu umeona namna ya kuanzisha mahusiano
ni lazima uweze kulielewa soko, ni lazima uweze kulitambua soko, ni lazima uweze kujua anavyojitangaza sokoni, anajitangazaje mwanamke.
Baby bango bwana, hii ni bidhaa 24,000. Achana wale ambao wanajiuza mtandaoni.
No, nazungumzia wanawake ambao safi, wanawake ambao kweli wanataka mahusiano, wanawake ambao wanajitambua. Achana na wale wanaojiuza mitandaoni
kwamba view once, bwana nitakiwa nipo live saizi, wewe tuma. No, sizungumzii hao,
nazungumzia mahusiano imara.
Unajuaje kama wanajitangaza mwanamke safi?
Kwa sababu hajitangazi wazi, anajitangaza kwa kanuni, anajitangaza kwa misingi, anajitangaza kwa siri katika namna ambazo nimekuonyesha mara kadhaa.
Mojawapo ni kuaga. Moja kati ya njia ambayo anaitumia, bwana, kwa elini basi muwe na usiku mwema, lakini muda ambao anaaga ni saa 2, saa 1, mnabaki mnashangaa, unalaje mapema leo, leo vipi ni? Man, kuna mengi sana yanaendelea once again. Kwa hiyo kwenye
Kipindi kinachofuata tutapata msingi mwingine ambao utaenda kuelewa kwa kina, ukiunganisha mtazamo wa kwanza wa thamani, ukiunganisha mtazamo wa kwanza wa umalikia, mtazamo wa pili wa soko, ukiunganisha mtazamo wa tatu,
Wewe lazima ukatoboe.
Lazima ukawe tofauti, lazima ukaanzishe mahusiano imara, lazima ukaanzishe mahusiano pale WhatsApp.
Tukutane kwenye kipindi kingine kila Ijumaa, madini yanapanda hapa.
Kila Ijumaa hapa. Lakini ndani ya darasa la wanaume watawala tunajifunza kila siku. Kila
siku. Sema kila siku ni kila siku tunajifunza.
Utalipia ada 20,000, uwe karibu na wanaume watawala, ukajenge misingi imara kama unakusudia kujenga familia, kama unakusudia kujenga ndoa imara, kama unakusudia kujenga mahusiano imara yenye utulivu, yenye uhakika, njoo darasani ujifunze pamoja na wanaume watawala kwa shilingi 20,000 za Kitanzania.
Mawasiliano haya hapa kwenye description ya video hii. Moja kwa moja tukutane darasani.
Maarifa. Ndani ya NyumbaYaMaarifa kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini. Maarifa ndiyo msingi wa mafanikio na maisha yenye maana. Maana ya maisha huzalishwa ndani ya msingi wa utambuzi dhidi ya asili ya ulimwengu wa mwili. Maarifa. Maarifa. Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze. Maarifa. Maarifa. Ndani ya NyumbaYaMaarifa, MSM kwetu sisi ndiyo jukwaa imara, imara kimalezi na kiuongozi, kukuza nguvu na uwezo wa ndani ndani kabisa. Kijana, mzee, mtoto na jamii kwa ujumla, unajenga nguzo yenye maana ya maisha na maadili ya dhati kabisa. Maadili na maana ya maisha ni sehemu ya ufahamu na utambuzi. Maarifa. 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 Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya
Sauti ya Mzee Sonelo.